Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Asante.
Habari kubwa ya kimichezo ambayo tunakusogezea mezani siku ya leo ni kuhusiana na ratiba ya kombe la shirikisho barani Afrika na kombe la ligi ya mabingwa barani Afrika kwa msimu wa mwaka 2024 2025, ambapo kwa upande mwingine kupitia shirikisho linalosimamia mpira wa miguu barani Afrika CAF limeweza kutangaza rasmi vile vilabu ambavyo vitakwenda kukutana katika michuano hii mikubwa ligi ya mabingwa barani Afrika katika mechi za first preliminary round na second preliminary round kabla ya kwenda hatua ya makundi, ambapo tunashuhudia kwa upande mwingine mechi zinatarajiwa kuanza kuchezwa kuanzia tarehe 13 mpaka tarehe 15 Septemba na tarehe 20 mpaka tarehe 22 Septemba ya mwaka huu 2024. Kwa hiyo tunaona kwa upande mwingine timu ya soka ya Simba, Yanga Sports Club, Azam sambamba na Coastal Union ya Tanga tayari wameshafahamu wanakwenda kukutana na nani katika michuano mikubwa ya ligi ya mabingwa sambamba na kombe la shirikisho, kwa sababu ikumbukwe kwa upande wa kombe la shirikisho barani Afrika nchini Tanzania tunawakilishwa na vilabu viwili, Simba Sports Club sambamba na klabu ya soka ya Coastal Union kutokea Tanga. Lakini katika ligi ya mabingwa tunawakilishwa na klabu ya soka ya Azam Football Club sambamba na klabu ya soka ya Yanga Sports Club katika ligi ya mabingwa barani Afrika msimu wa mwaka 2024 2025. Sasa kabla ya kwenda kukutangazia draw jinsi ambavyo imeweza kuchezeshwa na CAF siku ya leo, kama ni mdau wa michezo unayependa michezo nchini Tanzania na unaamini vilabu vya nchini Tanzania vitakwenda kufanya vizuri katika michuano mikubwa ya ligi ya mabingwa sambamba na kombe la shirikisho msimu ujao, like video yetu alafu twende kwenye comment section katuambie wewe ni mdau unaishabikia klabu gani nchini Tanzania, na je, katika vilabu hivi vinne ambavyo vinakwenda kucheza michuano ya CAF ni klabu gani ambayo unaiona itakwenda kufanya poa kuliko wenzake? Sasa tuende kazi tukafahamu vile vilabu, yani katika raundi ya kwanza, raundi ya pili vinakwenda kuwaje. Sasa fahamu nchini Tanzania tuna vilabu vinne. Katika vilabu hivyo vinne, Simba Sports Club ndiyo klabu pekee kutokea nchini Tanzania haitocheza mechi za first preliminary round. Yani Simba katika mechi ambazo zinatarajiwa kuchezwa tarehe 13 mpaka tarehe 15 Septemba hawatocheza. Yani Simba wao watakuja kucheza mechi za second preliminary round, kwa maana kwamba mnyama Simba ameweza kupata advantage kwa sababu ya kuwa katika ubora mzuri katika viwango vya CAF. Simba wapo nafasi ya sita. Kwa hiyo kwa upande wa Azam, Yanga Sports Club sambamba na klabu ya soka ya Coastal, wao moja kwa moja watakwenda kuanzia katika zile mechi za raundi ya kwanza, kisha watakwenda second preliminary round. Sasa ngoja tukafahamu katika ligi ya mabingwa barani Afrika Yanga anakwenda kukutana na nani katika mechi za awali. Fahamu klabu ya soka ya Yanga Sports Club katika mechi ya awali watakwenda kukutana na Vital'O Football Club kutokea nchini Burundi, ambapo mechi hii Yanga Sports Club atakwenda kuanzia ugenini kisha atakuja kumalizia nyumbani katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Lakini kwa upande wa Azam, mechi yao ya kwanza wataicheza nyumbani dhidi ya APR Football Club, ambapo APR ikumbukwe ni klabu kutokea katika nchi ya Rwanda, ambapo tunafahamu wote APR ni klabu kubwa pale nchini Rwanda. Kwa hiyo Azam yeye katika ligi ya mabingwa atakwenda kucheza dhidi ya APR, na mechi ya kwanza Azam atacheza nyumbani kisha atakwenda kumalizia ugenini. Kwa hiyo ligi ya mabingwa Yanga anaanza na Vital'O, Azam anaanza dhidi ya APR. Lakini kama Yanga akifanikiwa kushinda, basi atakwenda kukutana na mshindi kati ya AC Villa Jogoo ya Uganda ama Commercial Bank ya nchini Namibia. Kwa hiyo tunaona kwa upande mwingine klabu ya soka ya Yanga kama wakimfunga Vital'O, basi atakwenda kukutana na mshindi kati ya AC Villa Jogoo ama Commercial Bank. Lakini kwa upande wa Azam Football Club, yeye kama akifanikiwa kushinda dhidi ya APR, basi atakwenda kukutana na mshindi kati ya JKU Soccer Club ya visiwani Zanzibari ama Pyramids Football Club ya nchini Misri, klabu ambayo mwamba Fiston Kalala Mayele anacheza. Kwa hiyo kama Azam watafanikiwa kumtoa APR, basi moja kwa moja watakwenda kukutana na mshindi kati ya APR ama JKU ya visiwani Zanzibar. Lakini katika mechi za mkondo wa kwanza Azam ataanzia nyumbani, Yanga ataanzia ugenini. Lakini mechi za mkondo wa pili Yanga ataanzia ugenini, alafu atakuja kumalizia nyumbani, huku Azam mechi zote yeye akianzia nyumbani. Kwa hiyo tunaona hiyo ndiyo draw ya mechi za first preliminary round ligi ya mabingwa.